Nimesikia Kiswahili chako nikashindwa. Hivi kakangu ametoka Kibosho, Moshi.
Moshi Tanga.
Nashindwa yaani mbona lugha imebadilika kidogo, umeleta nyumbani kidogo.
Masaa unafurahi kukuona. Walai.
Walai.
Karibu. Karibu.
Ah, ukisikia walai unajua kwamba uko nyumbani pale pale Kibokoni.
Wewe ni wa Kibokoni?
Umeishi Hamna Pakistani.
Aha. Oh.
Eh,
Sasa Mombasa tuko hapa Magongo. Kwa hall.
Magongo Bomu.
Magongo Bomu. Basi kumbe unapajua hapo hospitalini.
Mzaliwa wa Mombasa.
Walai.
Yeah.
Vizuri.
Ehe. Haya, tunafungua, tunaondoka, tunaondoka.
Mimi ndio huyu sasa. Walai. Kabisa. Ndio maana yake.
Haya, kwa msikilizaji ambaye anakusikia kwa safari ya kwanza, nakupatia fursa kuweza kujitambulisha.
Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, lakini nyumbani ni Western, japokuwa tumelelewa Mombasa. Ndio penye familia yangu iko, baba, mama, dada zangu wote wako pale Magongo. Na hii safari ya kukuwa comedian, acha niseme ni passion tu, ilinikujia na nikaamua nataka nifanye kitu, nisikuwe hivyo hivyo tu bure.
Imekufungulia vipi njia?
At least acha tu niseme kama hata haijafungua njia, lakini acha niseme kwamba najulikana, na ya kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Labda leo nitakosa, lakini kesho nitapata. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza nashukuru Radio Jambo sana. This is the first time mimi kuhostiwa kwa radio kubwa kama hii. Unajua Radio Jambo ni stesheni kubwa nchini Kenya.
Nafurahi unatutambua.
Yeah. Na mnatambulika sana sana.
Piga makofi tafadhali, piga makofi tafadhali.
Hata naona aibu ama naona haya kukaa kwa hichi kitu, manake kina host watu wazito. Like yesterday nilimsikiza Babu Owino alikuweko hapa. Ila naweza sema pia kando na kukuwa msanii, mimi bado pia ni baba na niko na wasichana wawili,
Umri gani?
ako miaka 8 na mwingine yuko miaka 4.
Changamoto gani kubwa unapata kama baba?
Wah, kulea, Masao kulea. Kuzaa si shida.
Mimi unajua leo nikianzisha kipindi nikasema, yani kwa vitu vyote wahenga wako wapi?
Ni kama walikufa wote.
Wahenga waheshimiwe. Unaambiwa kuzaa hamna, ila kulea.
Kuzaa, kulea. Kuzaa si shida, mtahangaika siku moja, mara hospitali, sijui lipa bills nini. Kisha baadaye utapata ya kwamba mshatoka hospitalini, hata kama kutakuwa na hizo gharama zitaisha. Lakini sasa kuna kurudi kwa nyumba sasa kuanza maisha ya kulea. Masao kulea mtoto kutokea mwezi wa kwanza mpaka miaka 5.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza mpaka afikishe miaka 5. Ama tuseme miaka 10. Si rahisi. Inabidi ujitahidi kwa kila jambo, kwa sababu katika hicho kipindi kuna magonjwa hapo katikati, kuna bla bla mingi. Halafu sasa kuna hiyo situation ya inafika sasa ile mida ya kuwaingiza shuleni. Hapo ndo unaanza kujua, oh, kumbe mimi mama, kumbe mimi baba. So kuna changamoto ya maisha. Chakula acha tuseme tukipata dagaa, tupate sukuma, mchicha, maisha inasonga. Bora watoto wazoee, bora kitu kiko tumboni. Yaani bora usilale njaa. Hivyo tu. Ya, lakini maisha itasonga mbele tu.
Usanii unalipa?
Usanii unalipa.
Unapumua kwanza eh? Kabla kujibu unapumua.
Kwa sababu ndio ulipwe, nawe inabidi ujitume. Usikae hapo useme wewe ni msanii tu, eti mimi ni msanii, nitajulikana tu. Alafu unangoja kwamba utalipwa na nani? Lazima ujitume. Hata wasanii wakubwa tunaona hao hawakuamka tu asubuhi wakakuwa wasanii. Walijituma, alafu kuna kitu, yani usi give up. You have to sacrifice yourself na chenye unafanya na ukubali ya kwamba mimi ndio huyu sasa nimeshika hii njia na ni lazima nifanye. Yeah. So usanii unalipa. Basi sasa kwangu mimi napata hizi kazi ndogo ndogo, acha niseme hivyo. Labda kama shule yataka kwenda mahali, wanataka kupeleka watoto vitu kama hizo. So unapata nimechukuliwa naenda kusimamia hao watoto na kuwa na wao at least nafanya na wao comedy nini. Na by the way huwa wanakuwa very happy sana.
So what's your full-time job?
Mi ni rider, delivery boy, mi nafanya na motorbike.
Okay.
Hiyo ndio kazi yenye nafanya. Kitambo nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, lakini changamoto ni mingi za hoteli. Nikaachana nayo hiyo kazi ya catering. So ndio nikaingia kwa motorbike, nilipata bike yangu, nikaingia kwa motorbike. Na so huwa nafanya, niseme hii kazi ya usanii ni kama side hustle for now. But naomba Mungu ikue sasa ndio main hustle, hiyo ya motorbike ikue it's like ndio side hustle sasa.
Okay. Your main hustle. Okay.
Ila kuna changamoto
Yani hapo ndio roho yako iko.
hapo kwa usanii, ndio penye roho yangu ipo.
Aya. I will try you. Twende. Tuonyeshe usanii wako. Na najua it's the most challenging question mtu anaweza ulizwa. Sometimes unaenda mahali mtu anakuambia, so when ni radio presenter, tangaza basi. I'm like, huh?
Unajua inakuwa
You cannot meet the president umwambie, oh, so you're the president, be a president. I'm like, phew, ni job. Lakini kwa wasanii, comedians, I know you and I'm so sure ni swali ambalo unaulizwa sana ama unajaribiwa. Actually the word ni kujaribiwa. Unajaribiwa sana.
Kabisa.
Fanya usanii.
Unajua wa siku zote huwa wanasema wewe kama ni pastor unatembea kama umeshika mistari miwili mitano kwa kichwa ukiambiwa.
Unapozungumzia upasta, which is your favorite scripture?
Inaitwaje? Is it John? John?
Si John 3:11. Nimechoka.
Hapana.
Yaani amna Zaburi, Exodus, Revelation, Psalms.
Please.
Mumekufaga na John chapter 3:11. For God so loved the world.
No, hapana.
Uko wapi?
Yangu ni ile ya ukiujua ukweli, ukweli utakuweka uhuru.
Ambao ni gani?
Ambao ni John, sorry.
Watu wa Sunday school tunawaona.
Jamani, mbona
Unajua okay.
Masao Sunday School ndio wanajifunza John.
Mimi unajua nimekwenda tuko na kwenda kanisani, kanisa AIC, na kulikuwa kuna we
Sema, sema.
interview si yangu, wacha nimeacha. We amna.
Ulipata changamoto.
Wewe ulikuwa ukiwa mtoto ulikuwa unakwenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda Anglican Church.
Kwa sababu ya wazazi.
Anglican Church.
So hakuna scripture imekwama kwa kichwa?
Ai, ni miaka mingi.
Zaburi mlango? Hata hujui Zaburi.
Zaburi ipo, ulikuwa unasikia wanasema Zaburi mlango wa 20, Zaburi mstari wa 20, 125, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa.
Huko kwa John. Unasikia vile unayumba yumba. Penda Mungu. Utapungukiwa na kitu.
Ndio hivyo.
Lakini ni kama kesho nataka kufunga mada. Kila mtu anikujie na scripture ya kwake. Ehe. Na mimi sitaki kusikia John. John ndio kitabu cha John tunafunga. Mumetumia John vibaya jamani.
Wajua ndio most of people tulikuwa tunafundishwa Sunday school.
Is John the Baptist alimbatiza Yesu, ila tu kwamba jamani si amechoka.
Ehe. Sasa si ndio tulikuwa tunafundishwa kanisani mara nyingi.
Hamna, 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 hamna. Yaani kuna Samsoni, kuna Psalms, and you know, actually Psalms is a very good book.
Hiyo bado. Bado. Most of time tulikuwa tunaambiwa hiyo kama hiyo Zaburi hiyo huwa inatia mtu ukiwa na changamoto.
Yeah.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Chini ya hivyo unasikia ingine inasema ni mingi.
Hujui. We.
Ni mingi.
Ati oh, mi napenda Mungu, mimi namcha Mungu. Unamcha Mungu vipi hata huwezi kumaliza hivi? Wow.
Sasa
Juu hiyo story nataka kutafutia nyimbo ya Mungu.
Uninyunyizie maji tafadhali, si hiyo.
Unyunyuziwi. Unajua leo ni Friday, I mean Thursday. Na on Thursdays at Radio Jambo on my show Bustani, we only play Kenyan songs. Sasa chagua wimbo moja wa Mungu wa kumcha Mungu. Haya, twende, ngoja usikie sasa, ndio hapa mchemko.
Wimbo moja wa Kenya wa kumcha Mungu, msanii wa Kenya, uko na wimbo wa Masika.
Kwa msanii wa Kenya. Yeah. Na you were so predictable. Masi Masika gani?
Ile nyumba ya kwanza, is it Wema?
Wema. Gani? Mwema.
Mwema, Mwema.
Nitacheza ikiisha interview. Nitakuwekea lakini. So kwa mwezi unaendaga kanisani mara ngapi?
We, hilo ni swali nzuri, lakini sitaki nidanganye.
You know, that is a way kwa mtu kufikiria jibu.
Ah, hilo ni swali nzuri, lakini sitaki nidanganye, maanake Mwenyezi Mungu pia ataona ni kwamba anadanganya.
Ila
Masawa, kusema kweli, niko na miaka 3 sijakanyaga kanisani.
Kisa
Mi before niingie kwa kazi ya usanii, niamue kukuwa sasa msanii ile real, nilikuwa napenda kanisa sana. Na mimi hungenikosa kanisani. Ningeamka 7 sharp on Sunday. Nitatoka kanisani 6 jioni.
SDA.
No. Nilikuwa kitambo naenda Anglican, lakini nikaacha nikaingia sasa kwa hizi kanisa tumepata Nairobi hizi. Hizi mtu tu na bibi yake wanaamua wanafungua kanisa.
Theatrics. Pastor Kanyari.
So nikakuwa sio kwa Kanya.
Ng'ang'a.
Hapana, ni sehemu moja, acha nisitaje kanisa yenyewe. So nikakuwa niko addicted, acha niseme nilikuwa addicted na Mungu na kanisa. But chenye kilinifanya nikaacha kanisa, sometime usione mtu ameacha kanisa ukamlaumu. Hao mapasta wanatufail.
Nilikuwa na mada jana, na mada tulikuwa tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo siku hizi mwanadamu pia ameweka imani yake kwa 100% kwa mwanadamu mwenzake. Na tulikuwa tunalenga kina mama.
Exactly.
Kwa nini kina mama? Pasta amesema. Yaani akisema amesema, hamheshimu hata mume wake. Umeelewa?
Yeah.
Ila tu kwamba nikuulize kipindi hiki, mbona unaweka imani yako kwa mwanadamu mwenzako? Ukianza kusema amenifail, do you read the Bible yourself?
Wajua inakuja wapi?
Other than him akiwa pale kwa jukwaa na kuzungumzia, mbona useme pastor amenifail? Alifanya nini kubwa?
Wajua kanisani huwa kuna section different ama kuna program different. Masawe, labda uko na tatizo fulani, umeona the only person unaweza ongea naye ni mtumishi wa Mungu. Ajaribu kupatia guideline, uone kama labda uongozi mahali, maombi ama kando na maombi, kuna inaitwaje?
Atakupatia uongozi. Maombi. Yeah.
Ushauri yani. Lakini cha ajabu utakumbuka wewe sasa kwa mfano wewe ni pastor. Nimekuja nimeongea nawe tukiwa ngapi?
Wawili.
Wawili. Mbona mshirika anajua mambo yangu? Niongea na pastor. Kwa mfano, nimeenda kwa pastor nimemwambia pastor, mimi na mke wangu hatusikizani. Unaweza tushauri aje? Ama hata umeenda na huyo mke wako, nyinyi wawili. Lakini cha ajabu mlikuwa sasa kwa hiyo room watu wangapi?
Wawili. Watatu.
Wewe watatu.
Wewe na mke wako na mtumishi wa Mungu.
So na pastor na mtumishi wa Mungu. Lakini cha ajabu utasikia mshirika huko chini ndiye ako na story yako. Huyu anaringa na kwake kuko hivi. Sasa washangaa, hey, huko tulifika saa ngapi? Si story nilipigia pastor peke yake. Akawa amejua mambo ya kwangu yanayonihusu. Labda tulikuwa na ugomvi kidogo na mama watoto. Si pastor anafaa ajue peke yake, nimemwambia labda anisaidie.
Kweli? Yeah.
Lakini imefika kwa yeah.
It was in confidence. Yeah.
Na umejua aswa kama wanaume ndio ufunguke useme mambo yako ya ndani, huwa inakuwa imekusukuma zaidi.
Si rahisi.
Ndio sasa unaanza kusema pastor, mimi huyu mke wangu ama kwangu tunaishi hivi, tuko hivi, tuko hivi. Alafu unayakuta hayo mambo yako yako kwa washirika huko nyuma. So Mke wako haezi ongea kwa sababu already uchi wake watu wanaujua, wamemwanika.
Wamemwanika.
So unashindwa, mbona mimi niambie mchungaji mambo ya kwangu na akaniambia tuombe na tukaomba. Na akaniambia jipe imani, hichi kenye unafanya hiki labda kiko tofauti, jaribu kubadilisha ufanye mambo mengine. Alafu inakuja inakuwa sasa chenye nilimwambia kinakuwa ni kama bomu kunipiga mimi.
Amekutangaza yani.
Yeah. So nikaona it's like mbona kama mchungaji aweza akaweka secret ya kwako, chenye kinafanya uondoke pale kanisani ni hiyo aibu.
Yeah.
Kila mtu amekujua. So huwezi ukajificha. To make the matter worse, labda uko na uongozi pale kanisani. So ukipita unasema, ah, sasa wewe utatuambia nini? Wewe ya kwako yako sawa. Lakini ulikuwa unatafuta tu ushauri. Aya, jambo lingine ndio ile hapa. Siku hizi kanisa mingi, by the way, Mungu anisamee. Wewe utaambiwa tu toa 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 toa, ni kutoa tu. Pastor anataka chakula, toa. Pastor anataka gari mafuta iwekwe, toa. Kukula, toa. Unasikia mwisho wa mwezi umefika, pastor hajalipiwa rent. Nyinyi ndio mnalipa.
Pia hujalipa ya kwako.
Wewe pia hujalipa ya kwako.
Lakini pasta alipiwe.
Lakini pastor alipiwe.
Aishi.
Aishi.
Na unajua tu unajua tu
Na kanisani tunatoa fungu la 10, tunatoa zaka. So inakuwa changamoto.
Na muda huu wote yani unajua tu John 3:11.
Hapana, mimi hiyo ni ya kwako, wewe umesema John 3:11.
Umetoa.
Mimi sijasema hiyo.
Yani
Alafu watu wenye wameathirika zaidi kanisani by the way ni wamama.
umetuangusha.
Wamama wameathirika sana. Maanake wajua huwa mama ana roho ya huruma. So yeye hutoa.
Siku zote.
Siku zote mama hutoa. Usidanganywe na mtu. Tena hizi kanisani ukiangalia vizuri wale watu wanatoa sadaka, wanajifinya mpaka wanatoa savings zao ni wamama. Kwa sababu gani? Labda baba amepotea kidogo, yuko kwa mambo zake. Mama anajaribu kung'ang'ana mzee arudi nyumbani, walee watoto pamoja. So katika ile hali kuna ile mahubiri pastor anakuambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, panda mbegu, vitu kama hizo. So you start planting mbegu, unapanda mbegu, unapanda mbegu.
Yeah.
Lakini mzee habadiliki.
Anointing oil.
Unapewa yote, mzee habadiliki.
Anointing water.
Yote wapewa vitambaa, mzee habadiliki.
Ulikuwa unanunua pesa ngapi?
Si huwa inaenda na size.
So wewe ulikuwa unanunua pesa ngapi?
300, kuna 300 ya pesa ya chini.
Na vitu vilikuwa vinabadilika.
Pesa ya 300 ni kakitu kadogo.
So ukinunua vitu vinabadilika kwa maisha yako ama ni
We, ni kama sasa umeenda umechukua mshale ukadunga kwa mzinga wa nyuki.
We
Ndio vitu zinaenda sasa kabisa.
mrama. Walai.
Sasa ndio utapata mama kichwa kiko huku, wewe uko huko, yaani hamuelewani kwa hiyo nyumba. Hapo sasa, alafu ukitaka kujua wakati umepewa hizo vitu umekuja nazo kwa nyumba Masawe, mende na kunguni sasa zinaishi kwako.
Yeah. Mko wasafi kwa
Usidanganywe na mtu.
amna, yani sasa mende, anointing oil na mende, yani mafuta yaliyobarikiwa na Pastor Whoever na mende na kunguni zinapatana wapi?
Mende hamna cha. Hapana. Mafuta mengine usiamini. Usiamini.
We.
Mafuta mengine waweza leta kwa nyumba yakakuwa shida balaa. Yeah. Afadhali atapatana yule pastor anakuombea.
Tu bodaboda wana sifa zao lakini mbaya. Kwanza kwenye kipindi najua umesikiliza Radio Jambo kwa muda.
Zipo.
Tuko na kitengo cha Deadbeat na kila mara unasikia ehe, nikapata ujauzito. Ukapata ujauzito na nani? Mwana boda.
Hapo naye hujadanganya.
So sifa si
Wengi wapo.
umenielewa?
Yeah.
Eh.
So unapata
Sasa wewe umehitimu, ulijifunza, did you actually really go properly hivi ukajifunza na uko na leseni?
niko na kila kitu, niko na leseni ya pikipiki, niko na insurance nilijifunza shuleni, na pia nimefanya driving license ya nini, driving school ya kuendesha gari pia niko nazo zote pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ubatishi barabarani.
Barabara sibahatishi. So huwa kuna hizo changamoto. Alafu pia kuna hapana, sijakuja nayo.
So umekuja na boda yako leo?
At least pia ipumzike. Nitumie, si nimetafuta nayo pesa. Pia hiyo pesa itumike kupromote wengine pia. Yeah. So hizo ndio changamoto pia tunapatana nazo. Sometimes unapelekea client your mzigo halipi. Utamfanya nini? Kwa nyumba familia inakungojea. Mke na watoto wamejua mzee wangu alitoka alienda kazini. So kuna hizo changamoto mingi tena sana.
But the end of the day, mama watoto atajua kwamba mzee wangu ametoka kazi. Ukimwambia una pesa, utaona na labda anakuambia umepeleka wapi. Juu sisi wajua, tena wajua bodaboda tunajulikana kwa sifa mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu anasaidia. Kuna wale wanajua kwamba niko na mke na watoto, niko na watoto nafaa kulea. Kuna wengine hata bado waliachana na wake zao, lakini wanasaidia watoto wao. Bado pia mimi wanasema ni hongera kwao. Na yeye kuna wale tu wanajua kwamba mimi pesa yangu ni yangu, wewe mama ulienda na watoto basi. Kila mtu na maisha yake. Kila jambo lina changamoto zake.
Yeah.
Yeah. So kila sekta yoyote iko na changamoto, hakuna mahali pazuri. Lakini bodaboda mi labda kama wanatusikiza tu naweza sema kwamba pia tujaribu, tusiache watoto.
Yeah.
Kwa sababu kusema kweli, mwanaume bila familia, wewe usijiite mwanaume. Usijiite mwanaume. Jaribu tu. Damu yako ni kitu ya muhimu tena sana. Siku moja waweza dharau huyo mtoto, ukutane na yeye sehemu nyingine different na ushangae, huyu ni yule mtoto niliacha. So tusikue tu ya kwamba bodaboda wana sifa mbaya, wao ndio wa kuchoma magari. Hapana. Mi ni bodaboda lakini nafanya mambo different na hiyo ya bodaboda. Kama ningekuwa labda nafanya kitu tofauti, wajua shule haiwezi ikakuchukua, ikutrust na watoto wao. Muende mshinde na wao the whole day na uwarudishe.
Yeah.
Na ni shule kubwa, sio shule ndogo, ni shule kubwa pale Syokimau. So huwa nashukuru tena sana. Changamoto ziko, haziishi Japan.
Okay.
Yeah.
Jitambulishe kama msanii basi. Tukimalizia, muda umefika.
Haya. Mashabiki wangu, sasa Jeje mwenyewe huyo hapo. Henu henu tunakuja kwa raha zangu. Ndio manake. Yaani jamani huwa nasikia tu Radio Jambo. Leo nimekuja nimepatana na mtoto leo wenyewe, mtoto Massawe Japanni, huwa namsikiza tu. Yaani mtoto awe. Afadhali hivyo nimefika hapa. Tulikuwa na wao kule Syokimau, tukafanya shughuli mbili tatu hivi. Tukajikosesha raha duniani, wengine wakapata raha duniani, lakini ndo manake. Massawe mimi nishaifumaniwa siku moja. Lakini nilikunjwa ndani ya jamvi. Mbona umenyamaza?
Nilikuwa niseme? Kila mtu na kazi yake. Kila la heri kakangu.
Nashukuru.
Nasema asante pia.
Nashukuru kwa Radio Jambo.
Yeah, karibu sana.
Na nitazidi kuhimiza tu Wakenya kwamba pia nikiongelelea kidogo tu, Wakenya tupende nchi yetu. Tafadhali tusitumike vibaya wana bodaboda. Tukaingia katika jela ya wanasiasa. Mimi wanasema hivyo, jela ya wanasiasa, tukatumika vibaya.
Yani, I've been very intentional the whole of this week. Na naomba Mungu anipatie nguvu. Sitaki kuzungumza kitu chochote hata nimefunga macho cha siasa.
Hallelujah. So mi naomba tu bodaboda wenzangu, tuko na familia, tulee familia zetu. Mambo mengine ambayo hayatuhusu tuachane nayo.
Yeah.
Yeah, itakuwa ni vizuri.
Okay.
Ukipata 500 yako, nunua maziwa, fika nyumbani, angalia watoto wako.
Yeah, wala.
Ukikosekana leo, kesho nani atakulelea watoto? So Kenya ni yetu sisi zote, tuzidi kupenda nchi yetu ya Kenya.
Okay.
Hatuna place nyingine, ni hapa tu
Nchi moja.
kabisa.
Tupendane.
Yeah, na sisi wote ni wa Kenya kabisa.
Daima wewe Mkenya, eh? Aya, asante sana.
Nashukuru tena sana.
Ciao, adios, I'm done.